Na tufafanulie, sababu hii mambo ya kusema ati oh, I'm the doctor, mimi ndo best, eh? Na hakuna mwingine ashai kuwa daktari, president daktari ni mimi wa kwanza. Ajitokeze kimasomaso atuambie ya kwamba mimi ni daktari, nimefanya hivi na hivi. Wa Kenya wako wanasikia vizuri, wako sawa, hawahangaiki. Atuambie yenyewe, hata sisi tutaona yenyewe rais wetu ameongea na ametueleza vile ako sawa, yenyewe kweli kuna kitu ametufanyia. Lakini sasa wewe unatoka tuko from nowhere, unaita mkutano, unakalisha watu chini, unaanza kuwaambia, hata wale watu ni wachache sana walikuwa wanamsikiliza kwa hiyo mambo yake. Wengine hata walikuwa wanasinzia. Ungeangalia vizuri, wengine hata hawakukuwa na pale, yani kwa ile mambo yake alikuwa anasema. So tungeomba rais wetu arudi tena kwa flow vile alikuwa jana, arudi tena atuambie ni kivipi anatuambia yeye ni bora, eh? Atufafanulie. Alafu kitu kingine, huwezi kuja usimame mahali uanze kujisifu, ama mimi nikuje nijisifu na wewe haunijui mimi, mimi sikujui wewe, so lazima nikufafanulie mimi ni bora aje, unaona? So rais wetu sometimes akiongea kitu anafaa ajue anaongea vitu aina gani na anaongea yeye ni bora aje. Nikirudi kwa hii mada ingine hii ya Orengo, yenyewe Orengo ni muda mrefu sana Orengo amepotea, mpaka watu wake wa Siaya County wanajiuliza Orengo alienda wapi? Kama yeye ni mgonjwa ajitokeze aseme mimi ni mgonjwa, niko hivi na hivi na hivi. So after that Orengo jana kuulizwa alienda wapi, ndio sasa tunasikia kwamba Orengo alikuwa poisoned. Tangu atoke State House Orengo hajawahi ongea, Orengo amenyamaza kimya. So tunataka Orengo mwenyewe siku ile atasikia sawa, ajitokeze aseme ni nini ile happen, sababu hii Kenya kuna vitu zinafanyika kisirisiri chini ya maji na hatuelewi inafanyika kivipi. So Orengo, Governor Orengo hawezi potea hiyo tu hiyo design na anyamaze. Na ni wengi sana huwa wanafanyiwa hivyo na wanaenda wakienda. Lakini sasa unapata Orengo amejitokeza ameandika kwa mtandao nini, kwa mtandao anasema iko hivi na hivi na hivi.
Tobwate iga, ntobwate iga,
So anafaa jitokeze kimasomaso aseme ilikuwa hivi na hivi na kukaenda hivi na hivi.
ninche speaker mbwatete,
Maanake hii Kenya tumekuja kuona ukisema ukweli hawataki useme ukweli. Wewe ukisema uongo uko sawa. Hapo maisha yako itakuwa sawa kabisa. Na serikali haitakangi useme ukweli. Wewe ukisema uongo mtaelewana, mambo yako itakuwa sawa, kila kitu itaenda shwari.
ebunge ende barosirie tomanyeti,
Nikikuja kwa hii mambo ya yenye mbunge mwenzangu ameraise hapa kuhusu hii tabia yenye inaendelea hapa.
yaraye ng'ora ng'ora.
Hii tabia sio mzuri na hii sio picha mzuri. Sisi tunajua bunge ni hapa. Hii bunge ingine inajizaa huko from nowhere. Hiyo bunge hatuitambui na hatuijui. Yaani kuna baadhi ya watu wanataka kujigawa. Eh? Na hapa ukikuja hapa maoni ya kila mtu itasikizwa. Mwingine akiongea maoni yake isikizwe, kila mtu maoni yake isikizwe. Lakini watu wakianza kujifanya tu wanataka kuanzisha bunge, anyway wataanzisha, alafu tutaona mahali itafika. So bunge yenye tunatambua ni hii bunge yenye iko hapa saa hizi. Ile ingine sisi hatuijui, ile ni bunge bandia ile. Na kama wanajiona wanatosha na wanaweza, waendelee hivyo wiki mzima,